Yes, mambo vipi? Klabu ya Young Africa inakwenda kucheza dhidi ya Pamba. Pamba nimeiona, nimeifuatilia kwenye michezo miwili iliyocheza. Ni timu ambayo sio mbovu. Ni timu ambayo inaweza kuleta ushindani kwa Yanga hata kwenye asilimia 30. Kwa maana hiyo Yanga wanapokwenda kucheza na Pamba watambue wanaenda na kucheza timu ambayo sio mbovu sana. Japo unajua uzani wa Young Africa na Pamba ni vitu viwili tofauti. Nadhani unajua kwamba Pamba ni mdogo kwa Yanga. Nadhani unajua wachezaji wa Yanga wana quality kubwa. Hilo halina ubishi. Yanga wanaenda kucheza na Pamba. Ni timu itakuwa ya pili kwenye uwanja Pamba. Kwa sababu naamini Pamba hatocheza kwamba anataka kumfunga Yanga. Atacheza kwamba nipate sare. Sasa ikicheza timu kama anataka nipate sare, inakuwa timu ya pili uwanjani. Wanaenda kucheza, naamini itakuwa game nzuri na watu wataonyesha ushindani. Wataonyesha ushindani mkubwa sana kutokana, unajua ukiwa against na big fish. Big fish ukikutana nao siku zote inabidi uoneshe talent yako. Kwa maana hiyo mimi naamini Pamba, wachezaji wa Pamba watajitoa sana ili waoneshe uwezo wao. Na tukumbuke kwamba ukiperform vizuri kwenye timu hizi kubwa za Simba na Yanga, ndipo usajili wa kwenda kwenye vilabu hivi vikubwa unavyopata. Kwa maana naamini wachezaji wa Pamba watapokutana na Yanga wataonyesha uwezo mkubwa ili waweze kupata nafasi wa kusajiliwa hata Yanga. Kusajiliwa hata Yanga. Kwa maana naamini itakuwa ni game nzuri kwa Young Africa mpaka kwa Pamba. Naamini Pamba watajitoa. Na kitu ambacho nataka niwaambie Yanga, msidharau timu ndogo. Mkidharau timu ndogo, mnaweza mkajikuta dakika 90 sare, mkaanza kulalamika. Kama mnakuja kwenye mapambano, pambaneni. Alafu kitu kingine ambacho nataka niwaambie Yanga, mnatakiwa muoneshe uwezo mkubwa. Kwa nini? Nyinyi mtakapoonyesha uwezo mkubwa dhidi ya vilabu vidogo, mnawapa nguvu hawa vilabu kwamba wajue yes tuwajiandaa na wao waje kuwa strong team. Leo ukitazama kama Singida Black Stars inaenda kumfunga Rayon Sport nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu akikutana Simba Yanga wanaonyesha upinzani mkubwa. Yanga wanajitoa, Simba wanajitoa ili wamfunge Singida. Na ndio maana ile maturity wanayopata Singida na wao wakikutana na timu ya kawaida wanapambana na kupata matokeo. Kwa maana hiyo niwaambie, Yanga inabidi mkacheze massive game ili na hawa mnaocheza nao mzidi kuwakuza, mwazidi kuwapa nguvu wa kuambia yes, na nyinyi mnatakiwa kupambana. Kwa maana hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa hivyo, itakuwa ngumu. Ni mechi ambayo naamini Pamba hatoruhusu kizembezembe. Hatoruhusu kizembezembe. Japo ukiniambia asilimia kubwa unampa nani, mimi nitasema na asilimia 90 Young Africa atashinda, lakini asibweteke kabisa. Asibweteke. Kuna watu pale, kuna akina Celestine Okwa. Akina Celestine Okwa. Kuna akina Andy Boyeli. Ndio muda wao wa kuonesha kwamba wao wana kitu gani. Akina Andy Boyeli sasa hivi ndio muda wao kwamba yes, ni mchezaji wa aina gani, ana daraja. Ndio muda huu sasa. Huu ni muda ambao kila mmoja atakaoneshe kwamba mimi ni mtu gani. Unajua, mimi naamini sajili nyingi wanazofanya Simba na Yanga sio kwa ajili ya kimataifa. Sajili nyingi wanazofanya Simba na Yanga ni kwa ajili ya ligi ya NBC. Na ndio maana mchezaji akiharibu kwenye kimataifa na akiharibu kwenye ligi, lawama zinakuwa nyingi kwenye ligi. Simba na Yanga sajili zao zote zinalenga ligi, hazilengi kimataifa. Kwa maana hiyo naweza kusema wachezaji wapya waliosajiliwa wa Yanga ndio muda wao wa kuonesha uwezo kabisa. Nawaambia muda wao wa kuonesha uwezo. Bila hivyo maisha ya Tanzania yatakuwa magumu. Leo hii Pacome anaimbwa sio kwa ajili ya kimataifa, kwa sababu Yanga kimataifa hajafanya chochote. Leo hii Pacome anaimbwa Kwa sababu ya ligi ya NBC. Anachokifanya kwenye ligi ya NBC ndio kinachomuimbisha. Jinsi Ahoua leo hii anathaminiwa Simba kwa sababu nini? NBC. Katoka top scorer. Kwa maana ndio muda sasa hivi wachezaji wapya wa Yanga ndio kuonesha. Bila hivyo ukisikia msimu umekwisha na wewe umeondoka. Simba hivyo hivyo. Sio unaona akina nani? Akina Chema au ni Fondo. Msimu umekwisha wametimuliwa. Akina Deborah Fernandez, akina Ogajev wametimuliwa. Ukishindwa kuperform kwenye ligi ya NBC, thamani yako inapungua na watu wanakuacha tu. Yaani ukweli ndio watu wanakuacha. Yaani watu hawana muda wa kuvumilia ukishindwa kuperform kwenye ligi ya NBC. Yaani nakwambia ukishindwa.